Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 9 ya mwezi wa 9 mwaka 2021. Siku nyingine nzuri kabisa ni kukaribisha kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Nikushukuru sana kwa kutuchagua, usisahau kulike pamoja na kusubscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Lakini pia usisahau kuacha mawazo yako kwenye comment hapo chini kwa kile ambacho unakitazama kupitia katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni siku nzuri kabisa, siku ya Alhamis, na moja kwa moja tuanze udukuzi Alhamisi leo kwa kulitazama gazeti la Mwananchi. Mwananchi, habari iliyopewa kipaumbele ni unyama madereva wa lori, utekwaji, unyanyasaji washika kasi huko Zambia, DRC zikitajwa. Balozi aeleza serikali yaingilia kati. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika polisi yaibuka na mapya ya Hamza, uchunguzi wajikita kufuatilia mtandao wake ndani na nje, nduguze bado washikiliwa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika rungu la NEMC kwa wengine kutua leo, habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti la Mwananchi limeandika Rais Samia alivyosimikwa chifu mkuu, habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika matumizi ya trilioni 1.3 kutoka IMF, habari imeandikwa katika ukurasa za ndani za gazeti la Mwananchi. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tukiachana na gazeti la Mwananchi, tulitazame sasa gazeti la Uhuru. Uhuru lenyewe limeandika kishindo cha Samia akisemekwa uchifu, apewa jina la Hangaya ikimaanisha nyota inayong'aa, ataka utamaduni uwe sehemu ya kuitangaza nchi, utalii nchini, awaomba machifu kuhamasisha kulinda mila na desturi. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Uhuru. Uhuru limeandika RC awashusha presha wakazi wa Magomeni Kota. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Majaliwa wapa maagizo mazito mawaziri ujenzi mji wa serikali. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti la Uhuru limeandika wasomi wazungumzie shilingi trilioni 1.3 za IMF. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti la Uhuru limeandika waziri bei ya mwani kupanda kiwanda kikikamilika. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 11. Ujerumani yatoa bilioni 67.82 kwa ajili ya uhifadhi endelevu. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako ya gazeti la Uhuru, ukweli daima, ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa tutazame gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Lenyewe limeandika baba aliyeoa bintie atupwa jela miaka 30, ni mwanafunzi shule ya msingi. Siri nzito ya tukio hilo zaanikwa mkoani Mbeya. Mtoto wa miaka 6 abakwa hadi kufariki. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Rais Samia atangazwa kuwa mkuu wa machifu. Habari katika ukurasa wa 4. IMF yaimwagia serikali trilioni 1.3 kukabili korona. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Mchango wa mbunge Lambert wa Chadema watikisa bunge. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Majira. Lakini pia Majira limeandika jela maisha kwa kumuingilia kinyume na maumbile mtoto. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 10 wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa tutazame gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Lenyewe limeandika mapingamizi ya serikali tozo miamala yatupwa, korti kuu yasema hayana msingi, LHRC sasa kuwasilisha hoja kupinga. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Nipashe. Nipashe limeandika wanawake wapata neema ya kuwezeshwa kiuchumi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti la Nipashe. Lakini pia Nipashe limeandika Samia mkuu wa machifu Tanzania. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti la Nipashe yaliyomo limeandika ACT yamtaka waziri kikao msajili polisi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Lakini ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe umeandika matapeli waibuka mradi wa Magomeni Kota. Habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Nipashe pamoja na magazeti yote ya Tanzania siku hii ya leo ni IMF yaipa Tanzania mkopo wa trilioni 1.3 kukabili athari za korona. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Michezo na burudani, gazeti la Nipashe limeandika Enrique amwita Guardiola kuinoa Hispania, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini michezo, Gomez ya pagawa ubora wa nyota Simba, habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti la Nipashe. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tutazame Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele ni chifu wa machifu, Umoja wa Machifu Tanzania wampa Rais Samia jina la Hangaya. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Jamvi la Habari. Jamvi la Habari imeandika vita dhidi ya korona, jitihada za Rais Samia zazaa matunda. IMF yaridhia kuipa Tanzania mkopo wa trilioni 1.3 ni kwa ajili ya kukabiliana na athari za uviko 19, kutumika katika sekta za afya, elimu, utalii na maji. Pia zitachangia kwenye mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Rais Mwinyi avunja bodi, atengua uteuzi, habari katika ukurasa wa 5. Viashiria ukuaji uchumi vyaendelea kuimarika nchini, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari. Gazeti lako Jamvi la Habari limeandika sita mbaroni kwa utapeli wa ajira Moshi, habari imeandikwa katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika Jamvi la Habari. Nakala yako itakuwezesha kusoma kwa uzuri zaidi habari ambazo zimepewa kipaumbele kwenye gazeti hili. Na sasa tutazame habari za michezo na burudani katika magazeti ya leo. Alhamisi ya leo ninalo Sport Extra yenyewe limeandika jeuri ya fedha, Makambo awekewa bilioni 1.5 amalize wa Nigeria. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Sports Extra. Sport Extra limeandika ishu ya TP Mazembe kuja Simba Day, Simba waibuka watu watamko, habari katika kurasa za ndani. Majembe mapya yaipa kiburi Simba, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gomez ampa Sako dakika 270 tu Simba SC, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Sport Extra. Sport Extra limeandika Nabi baada ya kuwakosa mastaa watatu, Nabi ashusha presha Yanga, hapata mbadala wao, waahidi ushindi, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Sport Extra. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Sasa tutazame gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, lenyewe limeandika kishindo kinakuja, Yanga watamba show ya Wanigeria imeisha, mkakati wa ugenini wamalizika, Manara aliamsha dude upya, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika mastaa wapania Simba Day, Mugalu wasema ana surprise banda, Msimbazi ipo level nyingine, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti la Sport Extra limeandika Fei Toto msiogope, hii ni Yanga mpya, habari imeandikwa katika kurasa za ndani. Manchester United versus Newcastle ni Septemba 11 saa 11 jioni katika uwanja wa Old Trafford, lakini Azam imetimia kinoma, habari imeandikwa katika kurasa za ndani. United ndani moto, nje moto, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini Premier League Jumamosi ni Arsenal versus Norwich saa 11 jioni. Na hivi ndivyo ambavyo limepambwa gazeti la Mwanaspoti siku hii ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na kufika hapa tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania leo tarehe 9 ya mwezi wa 9 mwaka 2021. Naitwa Sheikh Ali Mzaina. Asante kwa muda wako, usisahau kutufuata katika kurasa za Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV.